Nani?
Mimi naitwa Mzee Musa.
Mhm.
Ya.
Wewe umeanza kuishabikia Yanga lini?
Tangu kuzaliwa kwangu.
Eh. Ah, sasa wewe umezaliwa wewe.
Baba yangu alikuwa Simba. Lakini mimi nilipofika na akili zikajiongeza, nikawa Yanga. Nikamfuata mama yangu ambaye nimekuta wako hivi. Baba Simba, mama Yanga.
Kwa nini ulimfuata mama?
Kwanza slogan ya mama na maongezi na watoto huwa tofauti na baba. Maongezi yao. Kwa hiyo mama huwa anabezi sana kwa wanawe kuongea kwa muda mrefu kuliko baba.
Eh.
Kwa sababu baba yangu alikuwa askari, kwa hiyo muda wote alikuwa hai.
Ah, sasa wewe si ni baba pia, kwa hiyo huwa umind ukiona watoto na wana bezi na maza.
Mimi sioni shida kwa sababu ni wanawe na mimi ni watoto wangu.
Kwa hiyo wewe ukaamua kumfuata mama kuwa mshabiki wa Yanga.
Ndio mpaka umri niliokuwa nao.
Ah.
Ndio.
Kitu gani unakikumbuka sana kwenye michuano mikubwa kama hii?
Mimi nakumbuka kitu ambacho nachokikumbuka katika kombe la kipindi kile linaitwa kombe la washindi barani Afrika, ambapo Simba alishiriki akatolewa final, kama nakumbuka hivyo.
Ah, ulikuwepo uwanjani?
Uwanjani sikuwepo kwa sababu nilikuwa
Unachokikumbuka ni nini kipindi hicho?
nachokikumbuka kutokana kwanza hamasa ilianza kupanda kwa Watanzania na wachezaji wenyewe na tuseme kwa Tanzania nzima kuanza kuyaona mashindano kama haya kwa kipindi hicho, tofauti na sasa.
Sasa hivi unaonaje?
Sasa hivi morali ni mkubwa, hasa baada ya vilabu vyetu kuanza kufanya vizuri, imepanda vizuri sana katika Tanzania. Kwa mashabiki wanaoitikia kwenye viwanja, namba moja ni Tanzania. Kwa Afrika Mashariki na Kati ni Tanzania.
Msimu huu mshindani wako anamaliza hana kitu, unamwambiaje?
Mimi kwanza nataka kumlaumini nyinyi waandishi wa habari. Simba mnapenda kumpamba sana na hana kitu. Kama juzi nilisikia kuna chombo habari kimoja hivi kilianza kuikosoa sana Yanga. Oh, Yanga sijui wajifanye hivi huko, wasifikirie kwamba kule kwa sababu iko ya 16, kwa hiyo hapa wakaja waibeze watafungwa mengi sana. Sasa kama ni Mtanzania unafikira tena umesoma, ni mwanahabari, huwezi kuikandamiza timu yako ambayo inayoshiriki katika mashindano makubwa kama haya.
Lakini si maoni tu yale.
Sio maoni, unashusha morali kwa wachezaji na mashabiki. Kwa nini Simba wanakuwa wanaitetea sana kuliko Yanga?
Wewe ukiangalia kwa msimu huu timu gani imecheza vizuri kwenye haya mashindano makubwa?
Kusema ukweli, kati ya timu zipi?
Hizi mbili kubwa.
Kwa kusema ni ukweli ni Yanga, kwa sababu bado inaendelea. Umenielewa? Wenzetu wao wamezoea robo finali na wamefikia pale, wamesema wamekufa kiume, lakini matokeo yake huko nyumbani.
Hili kombe lilikuwa linatajwa kama hivi kombe ambalo la